Makazi ya aliyekuwa afisa katika afisi ya naibu rais William Ruto, eneo la mkasa wa mwendazake John Kipyegon Kenei katika mtaa wa Imara Daima, nyumba yake ikiwa imesalia mahame. Taswira hapa ni maafisa tu wa idara ya upelelezi kwenye harakati zao za kupekua na kutegua kitendawili cha mauaji yake. Kulingana na makachero, Kenei aliratibiwa kufika mbele ya maafisa upelelezi kutoa taarifa kuhusu kesi ya utoaji zabuni gushi inayomkabili aliyekuwa waziri wa mchezo Rashid Echesa. Hadi kufikia sasa, maafisa wa upelelezi wamechukua vitu tofauti kwa minajili ya uchunguzi, zikiwemo sampuli ya sigara iliyopatikana kwa nyumba anayoishi. Pia maafisa wa upelelezi wanafanyia uchunguzi bastola yake iliyopatikana kando yake, na uchunguzi unaendelea kubaini wapo kuna wageni waliomtembelea usiku wa Jumatatu iliyopita. Kenei alikuwa akiishi peke yake, lakini aliyegundua kuwa marehemu hayuko tena ni mfanyikazi wa jumba kubwa ambaye alikuwa na mazoea naye ya kumwoshea nguo.
Our security team seemed to say they saw him last on Monday. And from that time they didn't see him. And according to the house girl who cleans around here, she says he leaves his clothes out for them to be cleaned and washed. But kini unapata kwamba hiyo siku tangu Tuesday, Wednesday na hiyo jana ambayo ilikuwa Thursday, nguo zake hajatoa nje kuoshwa.
Kando ya marehemu, makachero wanasema pia walipata karatasi iliyo na jina la binamu yake kwa jina Bernard nduguye, na pia namba ya simu kutoka kwa afisi ya naibu rais, ambapo endapo kitu kikimfanyikia basi wanafaa kupigiwa simu. Maafisa wa upelelezi wakipuzilia chanzo cha yeye kujiua. Nyumbani kwao Nakuru, wazazi wake pia walipuzilia mbali kuwa marehemu alijitoa uhai. Picha yake marehemu ni dhihirisho tosha, wanaomboleza.
Huyu mtu alikuwa na mtu ya serikali anafanya kazi. Kama kuna makosa yote ingechukuliwa kwa serikali.
Hii kitu tulipata habari jana kutoka vyombo vya habari ambavyo ilitustua sana, kifo ya ghafla ya huyu ndugu yetu, na hakuna mwelezo zaidi pale ofisi alikuwa anafanya. So imetushangaza sana kama familia, lakini tumejipa moyo, yote Mungu anajua.
Na katika hifadhi ya maiti ya Chiromo, familia ya mwendazake waliofika kumfariji mwanao wakishauriwa kuwa idara ya upelelezi walitoa ripoti kuwa mwili wake bado haujafanyiwa upasuaji, hivyo basi hakuna anayekubaliwa kumtazama. Cha kushangaza, Kenei amemwacha mjane aliyejifungua wiki moja iliyopita. Kwa sasa maafisa wa upelelezi wanaendelea na upekuzi ili kubaini chanzo cha kifo cha afisa huyo. Lenox Sengre, runinga ya K24 katika mtaa wa Imara Daima, Nairobi.